Na maji yanayotoka huku yote ya hapa yanayotoka barabarani yanakuja hapa, yanayotoka huku yanafikia hapa, na yanayotoka huku pia yafikia hapa. Sasa hapa akinyesha mvua ni kama bahari, haendi kwa la huku. Ili kuna nyumba yanaathiri kwa sababu ya maji yaingia ndani, yaingia ndani. Sasa pia hivyo yatuhasiri pamoja na si hapa pamoja na majirani, maana kishaja hapa maji inabidi wote yakusanyika hapa, hapana hata pa kupita pa kutia nguo. Maji huwa yafika mpaka kwenye goti huko. Kidogo tu kwa sababu mjengo ile barabara nipata unafuu kidogo tu, sio sana, lakini mvua ikinyesha ndo maji yanajaa hapa, na tangu mwanzo mpaka kufika hapa. Hapa kama panawezekani tutengezee mitaro na maji yatafutiwe njia pa kwenda na barabara kumalizika kidogo tu, pengine tutapata nafuu. Mitaro hiyo si mitaro hii, hii sasa na njia tu hii mitaro iletiwa. Tutafutiwe, tufanye mbinu ili maji yaelekee sehemu nyingine endako, kama enda baharini enda wapi, lakini maji hapa yatuathiri vibaya mno.
Hapa kama ulivyoniuliza, kuna changamoto ya maji. Maji yanatuama, maji mengi sana huku na yanaingia kwenye nyumba za watu. Kweli ni changamoto. Hili swala tumeshalitafutia ufumbuzi. Tumekuja na Mchina hapa mara nyingi tu, Mchina ambaye ni CCCC ambaye anajenga hizi barabara, tumeshapata ufumbuzi. Kwa hiyo tutajenga mtaro kuanzia kule maji yanakosimama, tunayashusha huku, alafu mbele yangu hapa kutakuwa na mtaro, tunaweka karavati pale kama mnavyoona pale. Haya maji tunayadirect yote kwenye ile barabara ya Fumba, yanakuja kuungana na yale maji ambayo tumeyakuta kule Sateni, no, samani Shantima. Kwa hiyo yataungana na hayo moja kwa moja yanakwenda Fumba Road. Vile vile haya maji yanaposhuka hapa yanakuja kutuama kwenye hii ofisi pale mbele, kuna ofisi ya Mheshimiwa Sheha, na tumekuja mara nyingi sana na yeye alitoa malalamiko yake, tumekuja na tulichokubaliana na mkandarasi ambaye ni Mchina ni kwamba haya maji nayo tutayaondosha yote kwa kuchimba mtaro. Kwa kutoa wito, naomba wananchi waendelee kutuvumilia kwa muda mfupi ili tatizo litakwisha. Tunaomba hilo sana, mtuvumilie, muda si mrefu tatizo hili litamalizika inshallah.
Kwa kweli tumeona hali ambayo ipo sasa hivi ambayo hairidhishi, na tumepata malalamiko mengi kutoka kwenu, lakini kama maelezo ya mkandarasi na mshauri elekezi walivyoelezea, wana mipangilio katika miezi hii miwili ambayo ni mwezi wa Februari na Machi, kabla mvua kuanza kulitatua hili swala. Kwa tunaomba waendelee na ustahimilivu wao, na tunashukuru sana kwamba wamestahimili. Tulianza na barabara hii ya Mombasa Shantimba ambayo kuna twama kwa maji kwa muda mrefu sana sasa, mpaka wananchi wakawa wanalalamika kwa muda mrefu. Baada pale tukatoka tukakagua barabara hii ya Changu nyumba mbili ambayo pia kuna matatizo mawili makubwa, moja kutwama kwa maji, lakini pia kuna mtu amejenga pembezoni mwa barabara, ukichukulia hasa kwenye maeneo ya hifadhi ya barabara. Kwa kuanzia haya mawili tumemwagiza mkandarasi na mshauri elekezi wachukue hatua za haraka ya kuweza kutatua tatizo hili la kutwama kwa maji kwa maeneo yote mawili, na wametuahidi kwamba kwa kipindi cha miezi miwili inayokuja wataweza kuyatatua kwa kuweka mtaro ambao itaelekea njia ya Fumba. Kwa ile barabara ya Changu ambayo inaelekea nyumba mbili, yule ambaye mhusika amejenga pale pembezoni mwa barabara, tumeona kwamba pia ametukabili kutuonesha kibali kutoka DCU. Hilo swala nafikiri ni changamoto kubwa. Kwa hivyo nimeagiza wakala barabara wamwite mhusika ofisini Wakae pamoja ili walitatue tatizo hili pamoja na kushirikiana na DCU. Barabara hii ya tatu ambayo tumetembelea hivi sasa hivi ni hii barabara ya Garagara ambayo tumekuta tatizo kubwa ambayo lipo ni kupasuka kwa bomba la maji ambayo inasababisha mote katika maeneo haya maji kutwama na kupotea katika maji kama haya. Lakini sasa pia tumeagiza mkurugenzi wa wakala barabara awaandikie barua ZAWA ili wakague pamoja eneo hili na walitatue haraka iwezekanavyo. Mimi nafikiri kuna mawili ningependelea kusema. Moja ni swala la wasimamizi wetu, ama wawe washauri elekezi au wale ambao wanatoka wizara yetu ya ujenzi. Ni vyema kwamba kila mara wako mbele ya tatizo, wanakagua maeneo hayo ili changamoto zinapotokea wawasiliana wakandarasi kuagiza watatue haraka kuliko wananchi kutoa malalamiko. Lakini la pili, sote tunaelewa kwenye miradi yoyote ambayo inatekelezwa, iwe mradi wa ujenzi au mradi wa miundombinu kama barabara, daraja na kadhalika, kuna kitu kinaitwa DLP. DLP ni kwa kizungu inaitwa Defects Liability Period, ambayo hiyo inabainishwa rasmi ndani ya mkataba baina kandarasi na client yule ambaye amempa hiyo kazi. Maanake nini DLP? DLP ni kipindi ama inaweza kuwa mwaka mmoja au miaka miwili, kutokana na makubaliano baina ya pande zote mbili kwamba katika kipindi hichi cha mwaka miaka miwili mkandarasi anawajibika na ni wajibu wake kutengeneza matatizo au kurekebisha yale yote yatajitokeza katika kipindi hichi cha mwaka moja miwili. Sasa nani ambaye ataelekeza? Bado narejea tena, ni swala la mshauri elekezi au wasimamizi husika, lazima wakague miradi ambayo ishatekelezwa ili wakibaini changamoto ama matatizo kama haya waagize hawa wakandarasi, kwa sababu bado iko chini ya dhamana yao. Na kama Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar mpendwa alivyosema, tunajenga majengo mengi ya kisasa na yanapendeza, tunajenga barabara nyingi za kisasa, lakini swala la utunzaji alisisitiza, na hii mimi nasisitiza kwamba tushakujenga tusiseme hapo ndo tumeishia, lakini sisi wenyewe wadau wenyewe tufuatilie, tuhakikishe kwamba majengo yetu bado yanakuwa na taswira nzuri, barabara zetu bado zina mwelekeo mzuri na zinatunzwa na kuhifadhiwa.